Jumbe! Jumbe! Jumbe!
Jumbe!
Jumbe! Jumbe!
Jumbe!
Jumbe!
Jumbe!
Jumbe! Jumbe!
Jumbe!
Muona ndugu yangu, yule nakwambia sio mtu, yule ni jini.
Ndio. Ah,
Yule ni jini kabisa yule. Mtu haiwezekaniki. Eti mara moja tunamuona, mara moja hayupo tena. Yuko mbele, yuko nyuma.
ni maajabu makubwa sana haya.
Kwa saizi kutembea, yani bora kutembea wawili wawili au watatu watatu au grupu, kwa sababu hivi hivi unaweza ukashangaa umezulika peke yako njiani.
Ah, ni sawa kabisa.
Kabisa.
Sasa hapa cha kufanya inabidi tufanye mpango tuondoke mazingira haya.
Wewe ngoja tupumue, tumekimbia sana wewe kutoka kule.
Ah,
Tumekimbia kama kilomita 3.
kwa kweli kwa jambo ambalo limetokea kaka, siwezi kuvumilia, bora tuondoke.
Tuondoka vipi rafiki yangu? Ngoja tupumzike kidogo, tumekimbia sana rafiki yangu. Kutoka kule.
Ah, mimi siwezi kupumzika. Mimi bora nikuache tu niondoke kaka. Mimi naona niondoke tu ndugu yangu.
Wewe subiria, nakwambia wewe, tupumzike kwanza.
Hamna, tuondoke.
Utapotea njia huko.
Mimi naondoka bana.
Mwantumu, yaani huu mguu unaoona huu ulikuwa unakuja kwako.
Be, ulikuwa unakuja kwangu?
Eh, nilikuwa nakuja kwako. Sasa ajabu nakutana na yeye njiani, unaelekea wapi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huko huko.
Basi mawazo yetu yameenda sawa.
Mbona tumekutana?
Sasa mi bado bwana nipo kwenye lile swala letu. Bado linanichanganya.
Swala gani tena?
Si la matatizo hapa kijijini kwetu. Kuhusu haya matatizo yaliyotokea. Maana haya matatizo hatuwezi kuyakimbia. Na tukisema tuyakimbie tutasababisha majanga makubwa hapa kijijini kwetu. Ndio maana nilikuwa nakufuata tujadili tena hili swala, japo tumeshindwa mara ya kwanza, lakini tusichoke.
Ni kweli mwenyekiti, lakini sasa tunafanyaje sasa? Maana swala lenyewe ndio hilo lishakuwa kubwa sasa hivi.
Yaani mimi mwenzako Katika haya mambo ya ndoa na desturi na navyokujua hata kimoja, na wewe ndio ninayekutegemea, eh? Usichoke. Sawa. Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje au tunaanzia wapi tena? Pale pale tulipoishia au tunaendelea?
Kwa sababu una nia hilo jambo na uko tayari, mimi nitajaribu kufanyaje, turudie tena.
Usijaribu, sema tufanye tena. Haina kujaribu, ni kufanya kazi iendelee.
Sawa, tutalishughulikia, usijali.
Sawa. Kwa hiyo bado unaenda kwangu au unaenda kwako?
Hapo mwenyekiti, inabidi tu sasa nirudi zangu nyumbani huko nikaandae vitu vyangu nipike, maana hapa ndo tushaonana tena tushaongea, ngoja mimi tu nirudi nyumbani.
Ah, ila mimi sijalikia kwa sababu nia yako ilikuwa ni kwenda kwangu. Twende tu nyumbani.
Nitakuja bana siku nyingine. Haya, haya, ngoja mimi niende nyumbani.
Haya, nisalimie.
Vipi bwana Karibu?
Safi bana, kwema?
Mbona mbio mbio tena?
Bana, ndugu yangu nilichokiona leo. Ndugu yangu bwana, leo nilichokiona sijaamini kabisa bwana.
Nini tena?
Nilikuwa nyumbani hapa kwanza, nimetoka mbio mbio na kuja kwako kule, bahati nzuri tumekutana hapa. Maana hicho ni kitu cha ajabu sana, sijawahi kukiona hicho kitu. Bahati nzuri tumekutana hapa.
Mbona hatari hiyo, kila siku matatizo haya. Yaani kijiji chetu si haya matatizo yataisha lini? Wewe umetokewa, mwingine ametokewa, yaani kila mtu anatokewa na vitu kama hivyo, si inakuwaje hapa? Hicho kiumbe chenyewe umekutana nacho kinafananaje au kipoje?
Yule alikuwa ni mdada tu, simjui ni nani. Ghafla tu katokea, nilikuwa nimekaa pale. Ghafla kapotea tena.
Si, hii hatari kabisa. Hii hatari. Bwana Sajile, mimi bwana nikutoe hofu kuhusu hili swala. Hili swala lipo kijijini kwetu na tunatafuta jinsi gani ya kuweza kulidhibiti hili tatizo. Kwa mimi ninachokuomba, wewe rudi nyumbani ukapumzike, tutaangalia tutafanyaje jinsi ya kulidhibiti hili swala.